The incident. Fred Kagonye, KTN News.
A parent in Kaloleni, Kilifi County, has been arrested for allegedly failing to take his daughter to school, even after she was handed an admission letter through arrangement by the local education office. Katana Kadenge was picked up from his Birini Mwamleka home for questioning, even as her daughter, Josephine Faida, was taken to Wa Girls High School in Kwale County to join Form 1 in the continued mop-up to achieve 100% transition from primary school. Tobias Chanji with more from Kilifi.
15-year-old Josephine Faida scored 358 marks and emerged number 2 out of 84 candidates in her school in the 2022 Kenya Certificate of Primary Education KCPE examination, according to head teacher Anthony Charo.
Reporting day wenzangu walianza kuripoti shule, lakini mimi nilikuwa bado. Na nilikiona wenzangu wanaenda shule, nilikuwa nahisi vibaya, natamani ningekuwa mimi. Nilitamani siku moja kama Mungu angenipanulia mipaka na mimi nisome.
Her father, Katana Kadenge, denied claims that he was planning to marry her daughter off, saying he was still looking for scholarship for her.
Walipomaliza tuliambiwa kuwa watawachukuliwa, watapata misaada ya serikali. Sasa katika hiyo misaada tukangojea mpaka mwisho, tukaona imebounce.
Kaloleni Sub-County Education Officer Josephine Lamata questioned the father of six for failing to take his daughter to school, even after she secured a Form 1 place for her at the beginning of the term in January this year.
Mzazi kama huyu kusema kweli amedeny huyu mtoto haki yake ya kielimu. Na mimi kama ningepewa hiyo nafasi, mzazi kama huyu anachukuliwa hatua, kwa sababu kwanza alipata hiyo nafasi ya kusaidika na akaendelea kumzuia huyu mtoto nyumbani. Sasa kumaanisha kwamba alikuwa na malengo mengine.
She took away the girl accompanied by Kaloleni Children's Services Officer Judy Muyuku and insisted for Faida to be immediately admitted to Form 1 despite being late as a crackdown on more parents gained momentum. Tobias Chanji, KTN.